You're bombing like a bomb with Giant Man.
Mei 25, season ya tatu ya The Kardashian kupitia Hulu itatoka rasmi, na siku ya jana familia hii imeweza kuzua gumzo kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari na hata kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na vurugu ama sintofahamu ambazo zimetokea kati ya ndugu wawili warembo Kim Kardashian pamoja na Kourtney Kardashian. Kourtney Kardashian akidai kuwa Kim Kardashian kwenye ndoa yake, yani ndoa ya Kourtney Kardashian pamoja na mume Travis Barker, alitumia kama sehemu ya fursa kwa ajili ya masuala yake ya kibiashara zaidi. Trailer ya season ya tatu ya The Kardashian via Hulu ambayo imeachia siku ya jana, Kourtney Kardashian anasikika akisema kuwa dada yangu alitumia harusi yangu kama sehemu ya fursa za kibiashara. And Kendall Jenner anasikika akisema kwamba dada yake sasa ni Kourtney Kardashian alihisi kabisa kuwa Kim Kardashian alikuwa pale kwa ajili ya masuala ya kibiashara. Kwenye side ya Kim Kardashian mwenyewe kama anajitetea, anasikika akisema kuwa mimi mwenyewe ninachanganywa na taarifa hizi ama vile ambavyo dada yangu ananichukulia. Sikutegemea kama angeweza kumine katika namna hii, lakini nilisema tangu mwanzo sitovalia kitu chochote ambacho kinahusiana na Kourtney kwenye harusi yake. Sasa anasikika tena Kourtney Kardashian mwenyewe akisema kwamba watu wanadhani kuwa ni misunderstanding, lakini hapana, hivi ndivyo alivyo Kim Kardashian, inakuwa ndio tabia yake kila sehemu, yani kwenye mission za wenzake ku take advantage kwenye masuala ya kutengeneza pesa. Sasa ni nini ambacho kimeweza kupelekea wawili hawa kuweza kuvurugana kama hivi? Kwani imeelezwa kuwa ni kama walitaka kupigana kipindi ambacho walikuwa na shoot kipindi hiki, na chanzo kikuu ambacho kimetajwa hapa ni kuwa Kourtney Kardashian amemshutumu Kim Kardashian kuitafuta fursa ya kibiashara kwenye ndoa yake ya mwezi Mei mwaka 2022 na Travis Barker kupitia kampuni ambayo inajihusisha na mavazi na masuala ya mitindo ya Dolce and Gabbana. Ilielezwa tangu mwanzo, yani kwenye harusi yenyewe ya Kourtney Kardashian kuwa wawili hao hawakuwa vizuri, hasa kwenye siku yenyewe ya harusi, na ni kutokana na kuna muda ambao Kim Kardashian alivyomaliza speech kwenye harusi hiyo, ni kama alitaka kumshika mkono wa salamu dadake huyo Kourtney Kardashian, lakini hakupokea, na hii kutengeneza sitofahamu ni nini ambacho kinaendelea kati ya wawili hao, licha kuwa haikuzingatiwa sana. Na kumbe kwenye ndoa hiyo ambayo ilifanyika Mei 2022, kampuni ya Dolce and Gabbana ilieleza tangu mwanzo kuwa ndio brand ambayo imeweza kusponsor harusi hiyo, yani kuhost na kufanya kila kitu, na kwao ilikuwa na advantage kubwa sana upande wa media impact kwa kuingiza kiasi cha fedha dola milioni 25.4, yani kwa kujihusisha tu na ndoa hiyo kwenye familia ya The Kardashian kutokana na nguvu yao, hiyo ndio impact ambayo walipata upande wa masuala yao ya biashara. Ukiachana hilo pia, mavazi ambayo walivalia The Kardashian wote kwa pamoja yalikuwa ni mavazi ambayo yalikuwa yametayarishwa ya kudesign na Dolce and Gabbana. Utofauti wa Kim Kardashian kuwa vazi ambalo alilivalia yeye tayari alikuwa amelinunua tangu mwaka 2011 na alilivaa mara moja tu, alinunua kwa Bergdorf Goodman. Ni mwenyewe hata baada ya harusi alieleza kwamba hii ni vazi ambalo alikuwa nalo miaka 11 iliyopita, so aliamua kulivalia tena kwa mara ya pili kwenye harusi ya dada yake. Sasa inaelezwa kitu ambacho kilimchukiza Kourtney Kardashian licha ya Mei mwaka 2022 kuhusu wote kwa pamoja kama hivyo, lakini sasa mwezi Septemba Kim Kardashian akawa endorsed na Dolce and Gabbana kwenye Milan Fashion Week huko Italy. Yani kama Kim Kardashian aliamua kutumia fursa kwenye harusi ya ndugu yake kutengeneza ukaribu wa kibiashara and DG and Dolce and Gabbana mpaka kuamua sasa kushirikiana upande wa masuala ya biashara, and kama hivyo kwenye Milan Fashion Week kuweza kuhusu kwa pamoja, lakini pia kwenye kampeni ya Spring and Summer kwa mwaka 2023 matangazo mbalimbali Kim Kardashian kuweza kuhusika nayo na Dolce and Gabbana. So Kourtney Kardashian kuchukizwa na hiki kitendo, yani kwa nini aliamua kutake advantage kwenye harusi yake Kim kwenye masuala ya kibiashara kama hivi, yani kuwa uhusiano uliweza kutengenezwa kwenye harusi yake, and baada ya hapo sasa akaamua kuja na hivi vitu ambavyo kwa sasa kila mmoja ananufaika kivyake, huyu akiingiza pesa na huyu pia upande wa brands zikizidi kujiuza. Utakumbuka hii ndio kampuni ya Dolce and Gabbana ambayo ilikuja kushutumiwa ama ililaniwa vikali kwa matangazo ya watoto kuhusisha na masuala ya kingono na baadhi ya watu kuattack, kutaka watu ambao wanahusika upande wa brand hii kama influencers na kadhalika ambao wako endorsed kuweza kuachana nao, and Kim Kardashian pia kuangaliwa, licha kuwa Kim Kardashian kwa maelezo ambayo aliyatoa hakutaka kabisa kuonesha wazi kuwa anataka kuitema kampuni hiyo, and mpaka hii leo wapo wanafanya kazi kwa pamoja. So hii pia sio mara ya kwanza kwa Kourtney Kardashian pamoja na Kim Kardashian kuingia kwenye sintofahamu kama hivi, kwani mwaka 2020 pia wawili hao waliwahi kugombana, kisa tu Kim Kardashian alisema kuwa ni kama Kourtney Kardashian hana work ethic kwenye masuala ambayo anayafanya.
Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.